Sema ya kwamba sisi tuachane na ile njia, hata kama utapiga kidogo. Nimeambiwa wakina mama hawana neno, wakina mama nyinyi mnaweza kuendelea, lakini watapandisha wao, alafu sisi tutawafuata saa zile wakiwa wapandisha. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu ya kwamba jamani, tukubaliane na uamuzi wa serikali yetu ya kwamba huu muguka hautufai kwa hivi sasa, na tunamwambia rais wetu wa Jamhuri ya Kenya asituingilie kabisa katika uongozi wetu.
Kulikuwa na swala liliulizwa yale madhara ya muguka na ikasemekana wanawake ni vipi. Tafadhali, si ati tunasukuma ya kwamba wanawake waendelee kutumia, pia yana madhara yake. Maanake tuna condemn hizi acts za LGBTQ. Maanake tunapoendelea hivi, haya mambo ya LGBTQ yatanoga sana na tunaya condemn katika jina la Yesu. Na county commander amezungumza mambo ya parenting. Na muunga mkono mimi kama mama. Wazazi popote wanaponisikiza, lazima tuchukue majukumu yetu ya kulinda watoto wetu, tuangazie. Kuna mambo mengi mengi tunaachia serikali. Serikali haiwezi kukufanyia kila kitu. Mambo mengine lazima ujifunge kibwebwe, uangalie masala ya watoto wetu.
Tunataka tushirikiane pamoja na nyinyi, tuangalie haya madawa yote ya kulevya ambayo yanalemaza vijana wetu. Tusiangalie miraa peke yake ama tusiangalie muguka peke yake, kwa sababu si tukiongea kuhusu muguka upande wenu, wengine wanaangalia chini, kwa sababu wanaweza picha yake inaweza enda State House ama kule kwengine akaambiwa huyu hata yuko kule anakanyagia mambo yetu. Hapana.
Nataka niwaambie wazazi wa Malindi, hizi tabia za kutendekeza watoto wetu tuwache. Tendekeza kwa watoto tuwache. Leo hii mnalia kuja kuniambia, oh, mbunge, masuala ya usalama. Watoto wenu wakishikwa, nyinyi ndo ni watu wa kwanza bado mnakuja kwangu kuja kulia, mtoto wangu alikuwa hafanyi kitu, nimemtuma chumvi pale dukani. Chumvi hiyo huitumi mpaka saa 7 za usiku.
Sasa wewe mama, wewe baba, nyinyi nyote mnatafuna muguka pale na mtoto pia anatafuna. Tutakuwa tunaelekea wapi? So wazazi tuwe mfano mzuri, tusitume watoto haya. Mtoto unamtuma nenda ukaninunulia sigara tu dukani. So next time hata yeye ataununua aonje, aone hii kitu ina test namna gani.
Na serikali yetu inapopanga kugharimia imepatia muguka milioni 500. Ikiwa inapewa milioni 500 ndio iweze kufaulu na hao wakulima wafaulu. Kuadhiriwa kwetu kwa wale watoto wetu walioathiriwa, twauliza sisi, hata sisi tungelipewa pesa na sisi pia tuwapeleke rehabilitation wafaulu. Alafu twasema kama ni lazima muguka iuzwe, si afadhali basi iwe regulated? Maana watoto wa shule wanaibeba na bagi zao.
Ningeomba wanasiasa wenzangu, why are you not condemning mambo ya drugs vile mna condemn muguka? Mungenipea support kwa mambo ya drugs, vile muguka inaendelea, tutakuwa vizuri sana na tutakuwa mbele. Yeah. Let's work together. Let's work with the politicians plus the executive arm of government, both county and national government,
kuhakikisha kwamba wananchi tumewasaidia kupata haki yao na kutoa ile vitu inadhuru afya yao.